Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Nitasoma katika kitabu cha Danieli sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Tutaona maandiko yanasema, hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza, Nebukadreza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika hata nisijue tafsiri yake. Ndipo hao Wakaldayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiarabu, e mfalme, uishi milele, utuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri yake. Mfalme akajibu akawaambia Wakaldayo, neno lenyewe limenitoka. Msiponijulisha lile neno na tafsiri yake, mtakatwa vipande vipande na nyumba zenu zitafanywa jaa. Basi kama mkinionyesha ile ndoto na tafsiri yake, nitawapa zawadi za dhahabu na heshima nyingi. Basi nionyesheni ni ndoto na tafsiri yake, mnionyeshe ile ndoto na tafsiri yake. Wakajibu mara ya pili wakasema, mfalme atuambie sisi watumishi wake ile ndoto, nasi tutamuonyesha tafsiri yake. Mfalme akajibu akasema, najua kwa hakika ya kuwa mnataka kupata tafsiri katika sababu mnataka kupata tafsiri kwa sababu mmeona ya kuwa ile neno lenyewe limeniondoka. Lakini msiponijulisha ile ndoto, iko amri moja tu iwapasayo, maana mmepata kusema maneno ya uongo na maneno maovu mbele yangu hata zamani nitakapobatilika. Basi niambieni ile ndoto, nami nitajua ya kuwa mwaweza kunionyesha tafsiri yake. Wakaldayo wakajibu mbele za mfalme wakasema, hapana mtu duniani awezaye kulionyesha neno hili ila mfalme, hili la mfalme. Kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa mganga wala kwa mchawi wala kwa Mkaldayo. Ni neno la ajabu hili analolitaka mfalme, wala hapana mwingine awezaye kumwonyesha mfalme neno hilo ila miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili. Basi kwa hiyo mfalme akaghadhabika sana, akaona hasira nyingi, akatoa amri kuwaangamiza wenye hekima wote na wa Babeli. Basi ile amri ikatangazwa, na hao wenye hekima walikuwa karibu na kuuawa. Watu wakamtafuta Danieli na wenzie ili wauawe. Walimtafuta Danieli na wenzie ili wauawe. Maandiko yanasema, ndipo Danieli kwa busara na hadhara akajibu Arioko akida wa mlinzi wa mfalme aliyekuwa ametoa ile kauli, aliyekuwa ametoa kuwaua wenye hekima wa Babeli. Alijibu akamwambia Arioko akida wa mlinzi wa mfalme, mbona amri hii ya mfalme ina ukali namna hii? Ndipo Arioko akamwarifu Danieli habari ile. Basi Danieli akaingia akamwomba mfalme ampe muda kiasi, yeye atamwonyesha mfalme tafsiri ile. Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake akawapasha habari kina Hanania na Mishaeli na Azaria wenzake, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzie wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. Sasa nitaishia hapo kwanza, afu nitaendelea. Tunaona hapa tumesoma kwa haraka, ipo siri ambayo inatakiwa ifunuliwe ili hawa watu wasiangamizwe, kwa sababu mfalme ameota ndoto, mfalme anataka tafsiri ya ndoto, mfalme ameisahau ndoto yake, lakini ipo siri ambayo itawaokoa wasiangamie, wasiangamie.
Hawa watu tayari wapo kwenye majira ya kuangamia, wapo kwenye nyakati za kuangamia, wapo kwenye hali ambayo kama hawataijua siri wataangamia. Kama hawataijua siri wataangamia. Na ipo siri kwenye maisha ya mtu, asipoijua hiyo siri anaona kabisa ataangamia. Ipo siri kwenye biashara yako, usipoijua utaangamia. Ipo siri kwenye maisha yako ya kiuchumi, ipo siri kwenye afya yako, usipoijua utaangamia. Na ndivyo ilivyokuwa kwa kina Daniel. Ilipasa waijue siri, waijue siri ili wasipate kuangamia. Tukisoma mstari wa 19, maandiko anasema ndipo Danieli alipofunuliwa siri, ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku. Tunamwomba Bwana akaifunue siri katika maisha yetu. Danieli alifunuliwa siri, alifunuliwa siri. Maandiko anasema basi Danieli akamhimidi Bwana Mungu, akamhimidi Mungu wa mbinguni. Danieli akajibu akasema, nalihimidiwe jina la Bwana, nalihimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa heshima na uweza ni wake. Yeye hubadili majira na nyakati, huuzuru ufalme, huwakamilisha wafalme, huwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa. Yeye hufunua mambo ya fumbo la siri, huyajua yaliyo gizani, na nuru hutoka kwake. Tunaona ya kwamba hapa jinsi ambavyo nuru imefunuliwa kutoka kwa Bwana, ile siri imefichuliwa. Ile siri imefichuliwa, na ghafla ile siri ilipofichuliwa, majira na nyakati vilibadilika. Majira na nyakati vilibadilika. Hawa watu hawakuangamia tena, kwa sababu siri ilifichuliwa kwa mtu mmoja. Na ile siri, Biblia inasema ni Bwana aliyefunua hiyo siri, na mara hiyo siri ilipofunuliwa, ndipo hapo ambapo majira na nyakati zilibadilika. Mawazo ya kufa hayakuwepo tena, wala mawazo ya kuangamizwa hayakuwepo tena. Lakini kuna namna ambapo siri iliyofunuliwa ndio iliyobeba ujasiri wao, ndio iliyobeba uzima wao. Maana pasipo hiyo siri kufunuliwa na Bwana, majira na nyakati yasingeweza kubadilika. Ipo siri ambayo itafunuliwa kwako siku ya leo na itaenda kubadilisha majira na nyakati. Tunamsihi Bwana aifunue hiyo siri. Kuna watu walifunuliwa siri ya kwamba katika namna hiyo na mapito unayoyapitia haya, ingia kwenye toba. Maisha ya sirini yalifichuliwa, mtu akawa haelewi anapitia mapito, lakini Bwana akamwambia ingia kwenye toba, na mara alipoingia kwenye toba, majira na nyakati ya mtu vikabadilika. Wengine walifunuliwa siri ya kwamba katika nyakati hizi funga siku tatu. Walipoamua kufunga siku tatu, majira na nyakati zikabadilika. Wengine waliambiwa jambo hili, omba maombi ya namna hii, ni siri imefunuliwa. Walipoomba kuna mambo yalibadilika. Tunamsihi Roho Bwana asubuhi ya leo atufunulie siri itakayobadilisha majira na nyakati zetu. Yamkini ipo siri ambayo Bwana akiifunua asubuhi ya leo, majira yetu na nyakati zetu zitaenda kubatilishwa. Asubuhi ya leo mi Pastor Myamba nahitaji Bwana nifunulie siri itakayoenda kuyabadilisha majira na nyakati zangu. Ninajua hata wewe unayo maombi ya namna hii, unamsihi Roho Bwana kufunulie siri ambayo itaenda kubatilisha majira na nyakati za maisha yako. Nataka twende mbele za Bwana tumwambie Bwana utufunulie siri itakayoenda kubadilisha majira na nyakati, ili mahali penye uharibifu, uharibifu uondoke kwa sababu ya ile siri iliyofunuliwa machoni petu, ili kama kuna aibu, aibu iondoke kwa sababu ipo siri imefunuliwa machoni petu. Kama mauti, mauti yaondoke kwa sababu ipo siri imefunuliwa maishani mwetu. Tunahitaji Bwana aifunue siri itakayobadilisha majira na nyakati Yetu. Nataka tuende mbele za Mungu. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo, tunakushukuru sana kwa ajili ya majira na nyakati ambazo unaenda kutupa, lakini unaenda kutufunulia siri katika jina la Yesu. Unatufunulia siri za biashara zetu ili majira na nyakati ya biashara yetu yabadilike. Unatufunulia siri ya uchumi wetu, ambapo vitu vimejificha ambavyo ndivyo vinavyosababisha madeni, ndivyo vinavyosababisha fedheha. Unaenda kutufunulia siri ili tuyajue majira na nyakati zetu. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu tufunulie siri katika jina la Yesu. Utufunulie majira na nyakati kwa jina la Yesu, ambaye anaenda kuondoa aibu yetu, majira na nyakati anaenda kuondoa fedheha zetu. Utufunulie siri katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa maana unaenda kutufunulia siri, unaenda kutuondoa katika mateso, unaenda kutuondoa katika aibu, unaifuta aibu yetu kwa kutufunulia siri ya ufalme itakayoenda kuondoa aibu yetu katika jina la Yesu. Ulimfunulia Danieli nao wakawa salama. Tufunulie nasi asubuhi ya leo siri, nasi tuwe salama. Mambo tusiyoyajua, mambo ya sirini ambayo yapo kwako Mungu aliye hai, unaenda kuyafunua asubuhi ya leo, nasi tutaenda kuona uchumi ukiamka tena, tutaenda kuona amani ikiamka tena, tutaenda kuona afya ikiamka tena. Tufunulie siri, e Bwana, siri ya kubadilisha majira na nyakati zetu kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima vyote ni vya kwako Jehova, katika jina la Yesu, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi Bwana anaenda kufunulia siri ambayo ataenda kugeuza majira na nyakati zako. Hautaaibika tena, hautaangamia tena. Tutaenda kuachilia sadaka zetu kuikamilisha ibada hii. Utamsihi Bwana afunue siri itakayoenda kugeuza majira na nyakati, ambapo aibu yako haitadhihirika tena kwenye maisha yako. Unaenda kumwomba Mungu akufunulie siri inaenda kubadilisha majira na nyakati. Yamkini upo katika hali ya aibu, unapitia aibu, unapitia fedheha, unapitia hali mbaya. Mungu anaenda kukufunulia siri itakayoenda kuyageuza majira hayo na nyakati hizo. Basi utashika sadaka yako njema kwa Bwana, utaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.